Kuna suruali nyingine mpaka unabadilisha, unavaa maliwalia ndani, wanabeba mavi. Sasa unashangaa kijana wake ameokoka hajaokoka. Biblia inasemaje?
Inasema, basi Zereshi mkewe akamwambia na rafiki zake wote, na ufanyizwe mti wa mikono 50 urefu wake, na kesho asubuhi useme na mfalme ili Mordekai atundikwe juu yake.
Ndio. Ndio.
Ndipo atakapoingia kwa kicheko pamoja na mfalme karamuni. Basi neno lika.
Basi Mungu atubariki. Mungu atubariki.
Amen.
Amina. Asemi atundikwe. Atakapotundikwa ndio tuingie kwenye kicheko. Esther akasema hicho kicheko chako hakitafika. Ni nani mwenzako? Hey, wewe unasema niko mama tu, uko mama tu. Uko mama tu, hausomi Biblia. Mchungaji aliwaambia hivi, Mkristo mzuri ni kusoma nini? Biblia. Mimi nilianza ile mwaka nilisoma Biblia nikaanza mwanzo mpaka Ufunuo. Hivi tena nimeanza mwanzo, hivi nishamaliza Ezra, nishamaliza Nehemia, nishamaliza Ayubu, nimemaliza saa hizi hapa, hivi naanza tena Zaburi mpaka tena Ufunuo. Pambana mpaka kieleweke. Utapambana na Muislamu kumwokoa na maandiko. Unapaswa uwe na Biblia ndani ya moyo wako. Kuna wadada wamoja niwaambia kwenye mitandao. Mmoja yuko Amerika, mwingine yuko Canada, mwingine yuko Australia. Nikamwambia unajua kusoma Biblia. Mmoja ananiambia mama, nishamaliza mwanzo. Hapa kwa sasa ninaendelea hapa, naingia kwenye Waamuzi. Mwingine ananiambia niko kwenye Wafalme. Mwingine anasema na mimi niko kwenye Samueli. Nikasema mimi nishawapita, nakuwa sasa kwenye Zaburi. Mwingine mtoto kaka yake huyu nilimwambia akaanze juzi juzi, kameanza, kanakuwa kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Mdogo wako wewe hauna habari, unaweza kusoma Biblia, hapana kufanya biashara tu. Amen. Maneno ya Mungu yao kwa wingi ndani yetu. Mchungaji ulisema vizuri, Mkristo anabidi awe na maneno ya Mungu. Unapoangalia Esther ni mwanadamu kama wewe. Ezra ni mwanaume kama wewe. Nehemia ni mwanaume kama wewe. Na Esther ni mwanamke kama sisi. Kwa nini alifunga mafungo siku 3? Mpaka akaambia wajakazi hamna kula hapa. Wajakazi kanakula kanaondoka kanatoka kwenye kazi. Wajakazi wote mkakaa chini. Na huo mjakazi usiwaze kama walikuwa wajakazi wa Kiisraeli. Walikuwa wajakazi wa hiyo nchi. Tuko pamoja. Hey. Nao wakasema mtafunga kwa sababu mimi mama ndio mnawaongoza. Mtafunga. Hata kikicheko cha huyu kigeuke maiti. Geuke majuto. Badilisha kicheko cha adui kigeuke kilio. Pana kulialia kama mtoto mdogo. Una baba, una mama, unalilia nini? Baba yako unamjua? Sio aliyekuzaa. Yule aliyekuzaa atakwenda kaburini mwenyewe unazikwa na anabaki anakula. Hata kutetea. Mimi waliniroga. Baba yangu na mama yangu walikuwa hapo. Wakanipa nyama ya mtu, kitofu cha mtu, tumbo kaza mzima mbele ya mama yangu na baba yangu. Nyama ya mtu. Nani aitoe tumboni? Baba anaangalia analia tu. Mama anaangalia analia. Sasa nyinyi mnalia sasa mtoto yeye sina kaanza lini? Nikasema mwanadamu hawezi kusaidia mwanadamu mwingine. Lakini Mungu aliye mbingu akaangalia, haya kaka atafanyaje? Na mimi nikasema Mungu nifanyeje? Mungu akasema ukiniimbia sitakuacha. Karamu